بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ego ishtasoma darsi yetu ya chiwo cha Madkhalu Ahli Alfiqhi Wallisan ila Maidani Almahabbati Walirfan. Ni mnango hingililowa hingilo ni wantu wenye fiqhi na lisani, na fiqhi ni mbili kuu na chihaba, na lisani ni wantu wanaiwa ilmu za ala, lugha, balagha, nahwi, sarfi, usuli, qawaidi na zingine. Wantu au wanakingizo wapi? Wanakingizowa katika ibanya ikuu ya mahaba na maarifa, kumiwa mujitu na kupenda mujitu zaidi. Na chimo katika usuli za tazkia. Usuli hizi za tazkia ni kenda ya kandra iwaweko muntu kusahihisha aqidaye kodelele jisa aqida kusahihishowa na zintu mfanyo muntu kuzida imaniye chidukurile khofu, raja, mahaba na sifu za mujitu muntu kufikirila. Ya pili shikodelele muntu kuwaye na kashamato aliyaqadha hudoa aliyaqadha nao ni muntu kukwaye na kashamato, maana nakumbuka daiman akhira, nakumbuka kufa daiman. Muntu shikumbuka kufa, shikumbuka akhira, huwa stendo zinakuwa zisura na imani inakuwa barabara. Chimaliza baada hapo muntu chwaye na pete ya qadha usula kweta toba, na hiyo ni asli ya tatu. Toba chidukurile ka shuruti zote. Chimaliza asli ya nne chidukurile muntu kuhisabata ruhuye. Na katika kuhisabata mashekhe wa khalifene wengine wahadige iyo kuhisabata husula kabla ya toba kuya. Kasa iyo shikomeze chintu kati na kati, husula mundu ntasai kweta toba kuhisabata ruhuye na baada ya toba kuhisabata ruhuye. Hizo itakuwa ni asli nne. Asli ya tano shikodelele ikhlasi, muntu kufanya chintu kwa ikhlasi. Fanye shidukurile farqi ya ikhlasi na sidqi. Sidqi muda muntu nakufanya chintu nakufanya tauhidu at-talab, kakuwa maana muda nakufanya chintu nakufanya ka nguvu ze zote, maana anatia juhudi shikamili. Maana at-talab kufanya moi icho chintu cha nakhsulo kufanya kwa ni chintu chimoi. Chimaliza almatlubu au muntu nakhsulowa naye kufanya moi, iyo hufanya ikhlasi hufilowa. Isa muntu cha afanya na akhsala ka ikhlasi huwani iyo saga ruhu ya maungo yote yimo katika saga huo. Isa iyo ni lila sulambigize lila na ikhlasi, alsidqu wal ikhlasu. Basi isa leo shtakodhera tena asli ya sita, nayo huvilo adabu salati albatina, ni adabu za sala izo zimundrani wa ndrani, sababu zindigane hizo ni arkani na shuruti. Basi hadiye wassalatu mahakku alahwali walqulubi, iyo mahaki ya hali na qalbi ni sala. Ndio ndana sala hudhihira hali ya mtana na makamu ye katika imani yake, ichiwaye humpenda mujitu ama humtia ama humtaraja amo nayo khashya amo ni muntu karibu na mujitu nayo hudhuri nayo kushikamana na mujitu, hudhihira iyo zote katika sala. Chemona muntu jisaye husalo tamiwa jisaye uko yena moje ni lamna gani. Isa hadiye muntu waswasi hummersho katika sala mpaka daraja kakwaye hatambui yaye na kuhado wala hawoni ladda kakwaye uko apo muamala na mujitu na kukwaye hudhurile, basi chiwaye hapati wala ntanayo hali wala makamu na sala ni sala ya bantu majahili huo ambo sala ya bantu wajinga. Husala kama ungo na kalbi, husala kama ungoye na kalbiye huwa inakumera katika afkari za dunia na kudabira amri za dunia. Hamnekere mujitu ka kalbiye Wala hapati khushu'u, iyo hulazimisha muntu kupata liwani. Jisa Mujitu hadiyo: qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun. Hadiye qad aflaha almu'minuna, wantu mu'mini waliwanire. Alladhina hum fi salatihim khashi'una, awo wanaokhushu'u katika sala yao. Walladhina hum 'anil laghwi mu'riduna, na awaje na mikodi ntana maana ya milaghu ntana faida hupa mongo. Basi muntu uyu ntakeepuka laghu kafikirie, kasababu ndanasa nakufikira jabu za dunia. Hata chiwa ilo limile linakusoma Qur'ani, maungoye yanakenda rukuu, yanakenda sujuda, lakini iyo qalbiye inakufikira mahala mbage. Na hudhukuru khisa zingine kwa wantu hupiga hisabu za duka ndanasaga. Kwa muntu mape tushigo misikitini, imamu salile rakaa ntano, chimaliza, sinakumbuka ni ntano ambo ni ntatu salilo latu. Wantu nakulanyigizoa, wengine namba imamu wasalile nne, mingine kambila wasalile ntano. Ikharifena chimaliza omuntu ona ko muntu adaye chingia misikitini, rakaa ya kanda chipiga hesabu duka yake ya kanda, rakaa ya pili duka ya pili, duka neze ka rakaa nne chipiga hesabu ya muntu oyo.
Mashallah.
Muntu oyo shelkele hadi ambe imamu wewe salile ntano kakhsani hadi mi duka zote hesabu malize rakaa moni ipumulile. Isa ambila iyo sio maana wantu kama aweya wako duniani. Lakini hagafi rakaa na iwa maandamu kupiga hesabu ya duka, lakini sio hasara ni iyo. Isa au ni wantu au wajinga alam, maana awamu au maana imani yao habaza lo khadir ta muntu no ilmu kwa jisio. Iyo maana sio baidi hata moyo mape kakasi khadira kwa jisio. Kaksani inashikamana na ilmu inasula yo qalbi. Isa maana iyo sagai ni kama sagai ya wajinga hata kanaye mtu ona wa ilmu. Basi wantu khasa wantu wa Mujitu azza wa jalla chenda misikitini manzo bohunua kwa aina mziarata Mujitu numbani kake. Kalbini kake kufanya kwa aina kendra numba ya Mujitu na kendra marti wa Mujitu mbishe kwa aina kujiba. Maana Mujitu kubishe marti misikitini kaksani maadhini kuona kaadhini Allahu akbar, Allahu akbar. Isa hapo ni Mujitu na kuvilo misikitini. Naye husula kenda kujiba kata Mujitu na kumvila na mendra numbani kakemi. Huona kakwaye Mujitu mvililo, hunua kwa kwaye na qima fardhi ya Mujitu kuhudhura kusimama mbele ya Mujitu. Mudaye huwado Allahu akbar karkasa hingigo, kalbini kake hawoni chintu shukuu kolko Mujitu. Takuwa soze hingigo hada takuba chintu shukuu cha kufikirilwa kama Mujitu. Duka yaye huzo hawana duka iyo so nkuu, huona ku Mujitu ndiye mkuu. Na huona kwa isi mbele za Mujitu kalbi hadhiri, na iwa Mujitu namona malaisi memo na mkasa zaye na kukodho na nafsiye na iwa maksudie na niyaye katika dhamiri yake. Basi uhada alhamdulillahi rabbil alamin, wanambaramisha Mujitu kwa hiyo. Chimaliza mdakum iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Huhudhura maana ya hudhur khasa kuliko manzo, kwa sababu hiyo ni khitabu ya muntu hudhurilo. Iyyaka na'budu, sijina kuabudiga. Usoma Qur'ani hufikirila ufahama mradi wa Mujitu kama yena msomego Mujitu Qur'ani ambo nahkasoka Mujitu hukumbuka wa'di ya Mujitu na waidi. Wa'di maana jabu za kheri za Mujitu talwantu balani, na waidi ni iqabu ya Mujitu na takhwifu ya Mujitu na tahdhiri ya Mujitu. Mujitu kila kilma inayo maana khasa maanaye. Mujitu ka kila kilma inayo maana yaye na kwa baramishizo watanawe katika ubudia khasa, hofu, raja, dhikri, amo tasdiqi kamina, amo tala wa'di, amo mahabba, amo shauqi, amo khsula khairi, amo khtiya, ama kwa karibu, amo kwa shikamana. Takhfahama mradi wa Mujitu, takhsimamiga maana izo kalbini kake. Mujitu hadiye Alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bih, maana husoma Qur'ani la haki ya tilawa yake au hamina au ni watu amino maana kimaiza hadithi kwa wantu hutomoa katika maana za aya hizo. Wafihi man yastajli min alayati maanin sifati almutakallimi, sifu za mujitu na kodho kutomoa maana sifu za mujitu kupata mushahada ka kalbia maana kama na muno mujitu hukodha kodhi nkuu na kodhi zimu rahma na ni jabbar ni malik qahar. Basi qalbi hiyo kila aya humdhihirila sifu ya mujitu uhisa maana kwa mujitu ndiye rahimu ndiye mkuu adhimu na ndiye jabbari ndiye maliki ndiye qahari. Kumkumanganikia huyo katika asaga na tilawa na fahamu na usimamu au waisimimo kasiri yake ya mujitu maana ya adhama ya sifu za mujitu. Basi iwa wantu katika asaga wako lamnane wantu lamna kanda ni muntu usalo saga ya wantu maghafili au ni wantu wenye wasiwasi na fikiri za dunia huwagito afkari katika dunia huwagito saga yao hawapate ila ya ukumbuko. Basi grupu ya pili iko au kalbi zao ziko ghaibu kujariba kiziruda na hizo kalbi zinakuchimbia kila ishfakata kalbi hiruda ye. Basi hii ni saga ya wantu muridi wantu wanakujihado wanakuharibishwa adui na nafsi maana shaitani na nafsi yao wanakumharibisha mingine hushinda mara hushindwa naye uvila ruhu zao katika haki nafsi zao huwagitaka mahala shokwa mujitu. Grupu ya tatu hadi kalbi zao ziwenogogo tomela katika kwao maana wakafageta husalla husoma hufahima hutimuka katakbiri fataha na limi inakhtarjuma muqalbini kake katika ibada sio kama au wengine wa kabla awa husoma kanrimi zao na kalbi zao hutulubo kwao wanakurasha na kuhudhura limi zao na kalbi zao ndizo zinakodo na nrimi zinafasira. Ama grupu yane wachingia sagani bas tena huwa maana waingie ndani zaidi maana ni kama watu hawako hapo kumkuza mujitu kakaheba ya mujitu huwa wanakuwa so kalbi zao ni kama zidafkila na ruhu zao nuru zao adhama huwa dafkuo huwa kama wanakodha na mujitu nafahamu kaka mahali ya nafsi tahira muzaka nafsi zao zingine na qalbi iwe mahala ya ruhu, ruhu iwe mahali ya ukaribu au ndio sawa ya muqarrabina mujitu nashfanya katika au amin. Allahumma ij'alna minhum, Allahumma ij'alna min almuqarrabin, Allahumma ij'alna min almuqarrabin. Basi angala iwe muridi iwe ni katika grupu ne ukopi anga fanyiza ruhu dawa panda katika daraja hizi zantini panda panda igo maana wataraka min almaratibi nazilati ila almaratibi alaliya maana anza kupanda daraja nawe kwa daraja ntini lakini igo bitadaruji haba haba waftaqir ila Allah fi dhalika tablughu insha Allah mera maana iftaqir ila Allah mwenye mujitu kwa kwawe na wahaja kwa mapa mwenye dhulli yako kwawe tuna nguvu na sula gargari moja. Allahumma a'inna, Allahumma a'inna waj'alna min almuqarrabin, Allahumma a'inna fi tahsini ibadatik. Basi mtana katika rukuu husulua kwaye na kinama na mbele za mujitu qalbi nakfanya khadi'i ka qalbi na qalbi hiyo sokona inhina alma'nawi waina kudulisha ruhuye mudawa na kinama na khuduu jisa maungoye na kunshukwawe dhulishize ruhuyo kinama na qalbi husula kuhisa mini muntu duna mujitu ndiye mkuu na wahaja ka mujitu tutafanya ruhu jisiyo sirriye na dhahirie kwa ni sawa sio muntu hina muntini hinamo kama ungoye lakini qalbiye hayimo kina intakinama qalbiye na kuna ruhu kwa ni muntu mkuu ni kama nzo rukuu nusu takuwa nusu yingine qalbiye intakenda rukuu enze rukuu ka jismu yake maungoye na hiyo ni katika alamu shahada maana kintu huonekano lakini walam yarka biqalbihi qalbiye intakenda rukuu Alladhi huwa min alimi lghaibi, ndio katika alam lghaibi qabri sole qalbi. Isa basi nawe katika sujuda jisio katika tahiyatu nawe hadhiri mbele ya mujitu kwa aina mbaramisha na kumnomba chenda rukuu sibaramishi sifikirile kwa aina kuna kusimama. Wala wa idha rakaa la yuhadithu nafsahu bil'itidali litibati qalbihi fihi wa ladhatihi, maana sidarara kendra sami Allahu liman hamidah mudati kando rukuu sasa baina kuenjoy na kupenda hiyo rukuu na jisio ni sujuda. Hiyo ndio cha muntu kila mahala ina kendo na kudarara mahala ingine, hiyo ndio chintu barabara na maana hiyo ndio kakamilisha hea ya saga na sirize na hakika zake. Na alama ya muntu saluka kalbiye ni kwaye baada ya salamu kutuma salamu karanta apo hapa moi hata kuruda magungoi ukamili yo maana unda nasaga tafahamu shiruda shtomo salamu tamona kalente hapo numa tuhurudo katika dunia ongoi, lakini takona nruinga assalamu alaykum warahmatullah, alaykum salamu alaykum warahmatullah, pakete manzata second tano tata nkema tawamu katika saga. Basi muntu wa mujitu wafikhililo saga tano iza sala lamna ili utarajua kwa aina kwa mukarka nuru ya kila saga mpaka sura saga ingine muntiwe na maskuye imo izamishiza karka nuru zinakuwago dhahirie na bataniye batini yake maana jisaye huonoka ibanyani na kanrani umo maana finikilila katika hadhara ya Malik al-Jabbar. Basi asli ya saba ni tahdhibu al-akhlaqi, ni muntu tabia ikhtosisha, wa riyadatu nafsi, nafsi kifanya tobari, wa mukhalafatuha, na kikhalifa yo nafsi, litamarruni pata fanya tobari ala makarimi al-akhlaqi, ya akhlaqi izo sura sura. Isadia wa huwa ruknu min arkani dini, muntu kwa aina tabia sura ni rukni karka rukni za dini. Na husnul akhlaqi yadullu ala tazkiyati nafsi, muntu kwa tabia sura honya kuwa nafsi ina utazkia nafsi tahirila, nayo ni katika sifa ya wantu waliwanigo. Mujitu hadire qad aflaha man zakkaha, liwanire hakika liwanire muntu zakkaha tahirilo nafsiye. Na hiyo ni ibara kwa muntu na kubadila sifu mbovu stanzila za min aljibilla, zintu za maadamu umbilila, lakini kubadila ka dhidi yake katika sifa hupendowa baada tafatuni laha, baada ya tambuga. Basi mwanzo be hiyo ni muntu kutahira kalbi na kibri. Chintu cha kanda wa muntu kutahira kalbi hiyo maadamu huzalilowa chintu chaye wantu wingi wanao ni kibri. Katika hadithi mujitu hadithi la yadkhulu aljannata man fi qalbihi mithqalu dharratin min kibrin, haingii janani muntu kalbini kake yimo mfano wa ntungu chihaba wa kibri. Kendra mumape kuhadani misi naba kibri, kibri khadra yetu misi nao kibri ningi ni 50% kibri yaka ambo ni 20% haitoshi nasula kufanya zero. Mfano wa ntungu ikiwa imo uzito wa ntungu moyo wa kibri katika kalbi muntu haingii janani. Hii hadithi pokewa Abdallah bin Mas'ud radhiyallahu anhu katika Sahihi Muslim imo hii. Basi kibri ni chintu chiwovu. Na fatawadhu sasulwana muntu kwa na tawadhu'i kali ajili ya mujitu kumtawadhu ya mujitu na kudhalilisha ruhu yake wantu muumini. Lisa mujitu hadiu adhillatin ala almu'minina a'izzatin ala alkafirin. Kwa muntu kama ka wantu muumini waislamu katika kufanya muntu ruhu ntini, lakini kufanya ruhu kwa muntu ni iu katika muda huko na wantu so islamu azizi, maana muntu na nguvu so kibri, lakini azizi tu kisafanya ruhu ntini zaidi kwa onya udhaifu sio, lakini kwa watu muumini fanya ruhu yo muntu sahagi muntu dhalili fanya adhillatin ala almu'minina a'izzatin ala alkafirin. Na hiyo ni katika Suratul Maida. Numa hadi haisilowi kuona ruhu ye iga muntu katika makhluq wa mujitu Kwaye maana uko iga muntu ka ilmu ambo ka hali haisuloe muntu kuona ruhuye kwaye humshinda muntu mwingine ka ilmu wala ka hali yawe uko siwoneko kwami humshinda fulani usula kuona ruhuye kwaye kuduna ya wantu au kasani ibo husula kuona ruhuye duna kasabu hali zao awaje hisi baka mujitu na wawe hii wote vitu sulua maana fikirila jabu hii wote vitu saharu zitu kuona ruhu yowe kamujitu daraja ni duna tu kolko wantu wote kasabu mtu awe na monu ndigani apowe naksalo miskitini ambo tunamona ibada ya muntu o humisi muntu o hufanya ni hisi mujitu kakake muntu o ni daraja gani we so daima wedha na ruhu kwa ndio duna mujitu hadie fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa hadisi stahi maana fala tuzakku anfusakum, siwoneni kwa nini tahara, siwoneni kwa nini watu barabara, mujitu ndiye na iwonto muntu na utakwa ni mujitu ndiye na iwo zaidi. Na mujitu hadie ya ayuha alladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum. Hadi eni wantu muumini siwa qomu wasiwategeze qomu yingine, maana siwaende kufanya istihza, kuwategeza, kuwaona kwa darawa wasifanye, maana henda wantu wawene kwa tegezo tegezo kwa kuwaoni kheri kolkowe, kwa kuwaoni kheri namtegeza muntu kushindwa ka daraja. Baadhi muntu khsafira husulu khsafisha kalbi na uhasidi aisuloe mhasuda muntu chintu cha mujitu mpego kwa madaraja mpaka kwa aina kupenda khusula muntu ona atowe neema hiyo. Hiyo ni tabia ya Mayahudi. Menziwo tamona menziwo nazo pesa na majumba tamana muntu ona atowe nyumba hizo. Hiyo ni tabia za Mayahudi. Mujitu hadiri am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allahu min fadli, bali husula kila muntu kumpendea yawe na kupendea ruhu yo. Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yuhibbu ahadukum la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, hakumoi kakani takuwa no imani kamili ila kumpendea nruwe Islamu nruwe yaye hupende ruhuye. So mpende nruwo yaye hupende ruhuyo na kiriha yaye hukiriha ruhuyo mkirihie menziwo sipate. Basi muntu chihisa kalbie kwa aina uhasidi husula kupangua kalbie akhtahira na kiriha uhasidi oyo. Husula mnombea muntu awe mhusudiyo kumnombea neema kamili chiwaye mhasudie muntu mape apapo mnombea neema mnombee ndile hiyo ndiyo maana tamtasawarilo. Ama kubadila ruhuye wahuwa ila Allah yawe takaduru kufanya nini onewa ichi wawe na kuona ruhu ni hasidi na mhasudan ruo fanya na mnombee dua fanya zamene menziwo na ugari sura bentu nayo kalbini kako khingige gari iyo khair katoa mtu kasani kwa gari sura miksi nayo kasani kushinramika pesa wene ruhu ni hasidi ziwe basi kiriha mbe kwa wene hasidi kiriha ruhu yo chimaliza mnombe dua de moja gari iyo mjura mtila baraka mtu oyo moja gari iyo mtu one fikisa sura na zaida izo mpe moja isa tena iyo uhasidi kalbini kako mujuru takutomogo lakini yawe takaduru kufanya ni kumnombea mtu o dua tuwe tambie onduwo madamu hasudigo. Basi hadire wa iyo huwa lini muntu hawana uhasidi ni muda kalbiye huwa tahara kwa nayo taqwa ya haqiqa na uzuhudi. Muntu taqwa hupata uhakika na uzuhudi safi, kalbiye huwa safi na tabia hizo mbovu mbovu, tabia khabithi kama shia ya mujitu azza wa jalla. Baadhi ya mashekhi husabata kwa muntu kwa no tabia za uhasidi hizi ni kaka dhambi nkuu nkuu, na huweka daraja ya hizo kabairi za dhahiri, maana iyo ya iqabu yake kaka akhira takpato.
Maana baadhi ulama yaudu hadhihi kabairan min kabair dhunubi wayaj'aluha biizai alkabair aldhahira. Iqabu ya maana ya uhasidi ni kama iqabu ya dhambi nkuu. Wa min dhalika alkhubthu wa su'u dhanni, muntu kwa movu na uso sura na kwa dhana mbovu usula muntu keepuka jisa mujitu faramigo hadigeni maana rebege iyo muntu kwa no dhana mbovu na husula kulatoa. Kamujira hadini ya ayuha alladhina amanu jtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'da adh-dhanni ithm. Suratul Hujurat aya 12 mujitu rebe watu hadi epukani dhana nyingi, baadhi ya dhana ni dhambi, maana dhana bila dalili. Basi tabia hizo mbovu mbovu lamna mbili ziko iko moi ni kaka daraja ya haramu. Tabia mbovu ziko lamna mbili, ziko moi ni daraja ya haramu na ziko zingine ni daraja ya makruhat. Isa hizo tabia mbovu za haramu ni niyo ni kibri, muntu kuona ruhini mkuu kuliko wantu, kuona ruhini afdhali kuliko wantu. Walujbu, muntu kuyawata ruhuye, maana kuajabisha ruhuye kwaye, maanaye na kuona ruhuye maanaye ajabu, maanaye daraja yako mego. Yingine ni muntu kutia ufakiri, asilowe muntu kutia kwa maskini, muntu kutia kwa maskini, iyo nayo ni katika dhambi, ni tabia mbovu. Muntu chintu cha mujitu mandikililo wadana wasaqatul maqduri, chintu cha mujitu mandikililo kwa inakiriha. Walghilli qalbi muntu kwa noziwovu, walhiqdi kwa noziwovu tena, walghishi ni muntu khadaa wantu, wa talabul ulubi ni muntu sura daraja iyo, wa talabul manzila na khuna sura daraja muntu, wal anafatu min alfaqri muntu kahata ufaqiri kwa miskini, wa hubbu riyasa ni muntu sura tersha, wal adawa muntu kwa no adawa yani uadubi, wal bughdatu li ghairi llahi namkahata muntu suka la ajila mujitu, walhamia ni nafsi muntu kudifaa ruhuye kwa no hamia maana kudifaa ruhuye ka haki na batili, wal anafatu min alfaqri kahata ufaqiri nakhurudilile tu sheikh, wal asharru muntu wa sharri, wal batr nawe ni muntu batr unafanya ziwovu tu kadhalimu maana ka watadhimu lilaghniyai muntu kwa aina kwa kuza wantu matajiri ka qalbi chimona muntu tajiri muntu khatari huyu kalbini kake kwa maana na kuwapenda na kuwapenda gani nawe na kuwapenda kwao ni matajiri. Hiyo nao ni katika tabia mbovu na ni haramu. Zote za sikina kudhukuru hapa ni katika tabia mbovu hizo za haramu. Tajiri chawe namkuza kale ajili ya dini ni barabara, lakini cha muntu namkuza mtu mkuu taku chintu chinge cha penzo kake ila kwa ina pesa, hiyo ni tabia mbovu. Kimaiza wal istihanatu bil fuqara'i mutu kwa darawa maskini ka kalbie kasana kwa darawo na kwa darawa kasao ni maskini, hiyo nao ni katika tabia mbovu, ni tabia ya haramu hii. Tuanza wal fakhru muntu kwa na fakhari, wal khuyala fi al hay'a kwa na fakhari na khuyala maana kwa khuyala kwa ni maana nakinraka fakhari katika hay'a sayo fa nguoze sai zintu sayo fanyo kasifuze ka ilmuye kwaye haisulobi nao hiyo kuna mtu fakhari fakhari. Chimaiza watahabubu ila Allah bima la yuhibbu Allah, kujaribu kuwafanya watu wanakupende ka chintu cha mujitu hapendi. Nakhsula nakhfanya stendro mape za mujitu hafurahigi, maybe nakhfanya haramu ba maybe bena na wabarete wantu mape wana tabia mape mbovu ya mujitu hasuli, lakini bena wewe nakhtiaru hiyo tabia hiyo za wantu au nakupenda na kufanya menza, hiyo naona tabia mbovu. Watanafusu fi dunya, shindramana noa katika jabu za dunia, walmanasibi na daraja wauna khshindramana fulani kwa daraja fulani katika dunia nami nasulah kama hiyo hiyo tanafusu zula katika jabu za akhira. Hadi mujira wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, katika riya ni muntu kwa aina kufanya jambo ya kheri na kuonya watu wanapata kumsifa. Wa sum'atu muntu ukifanya jawabu ya kheri kenda kambia wantu kwa kasisha wantu. Wal i'radu anil haqqi muntu kupa mongo haqi.
Istikbara ka kibri mara wete kwa nafanya khalta muntu mape khilile khambe ini khalta nruwa chihada hiyo ni khalta muntu khambe mbeza wantu fanya ba khambe mbeza wantu kambigo isabe ingilashitana madama mbele mbeza wantu takaburile mambe sirashe jabu hii maana ize yo haki ya khambigo bal mwenyeze kibri isa hiyo naona tabia mbovu muntu barabara husula kwaye muntu hataka kugafilile khambe mbeza watu mambe jazakallahu khairan me takuangala ruhuya jabu hii kulata fanya usula muntu kwa na tawadhu ambapo kwamba ahsanta ma kwa nabii jabu yo walintisaru lilbatili na yako chimalize chiona chintu cha ubatili kwa ina na kusapoti na ina iwo hadi kaksani kasaba maana na kugargara ruhu na sula usobe tu kawantu wasukutu na alhaqi muntu kumamaga jabu ya haki jawabu ya haki kumamaga kisakoda kaksani khashyata suquti almanzila nakhtia daraja kishkila uza swali mape wantu wako hapo uza jawabu mape kama ni haramu ambayo ni halali fanya kodhe kodi tafurahisha wantu takoda hakika sana sula wantu ana mpende tu yadamicho ambia haki wantu atakunkahata watamalluli waliqtidari fi amri llahi. Watamalluli nayo ni katika tabia zingine mbovu, lakini mi si hakikatan hii maana. Watazayuni lilmakhluqina, muntu kushowisha ruhu kwa wantu makhluq kwa wanadamu tu kwa na kushowisha ruhu yo kale ajili ya wanakukuzi kushowisha ruhu no kadini fanya ruhu kwa we na udini maybe we na udini, lakini kufanya ruhu zaidi kwa mtu ya mujito zaidi ya daraja ya hakika yako ambo muntu kusala isa sura ambo kutumwa sadaka mbele za wantu ambo kusoma Qur'ani kharba wantu naye somi nyumbani wantu wanamkuze tu hiyo sura ni tabia mbovu na ni haramu. Wal mudahana, mudahana udakhpaka wa mafuta pakana na mafuta maana duhni ni mafuta isa jisa pakana na mafuta mene menzi wana kufanya jawabu khalta katika dini we humambi khalta bal mambe ani barabara tu ni mtu barabara ndo wantu wanakun eta jabu fulani ifanya mtu afanye khalta wantu kuna ambia jabu fulani khalta tapendi mkirisha menza baadi wanafakhi wao na yuko barabara we hiyo ni mudahana wadoa hiyo sio sura lakini kwa chintu huo ni sura vila almudara maana we ni mtu nafanya khalta lakini we na kumera hikma kumambiga humsifiki be lakini kuindra be bidakha icha mbilo kwa hamu fahami barabara namninda na kumera opportunity kumembeka taratibu hiyo ni mudara kina kumera naye chidura mudara lakini almudahana paka na mafuta yesu sura hadi wa an yamdaha bima lam yaf'al muntu kumsifa muntu chintu cha kufanya wanisyani ni'matillahi kuiwa neema ya mujitu wal ama an ihsanihi kuwa masha na ihsani ya mujitu kisa kuona ba watikhadhi ikhwani alalaniya ala adawati sirri kuwafanya wenza kadhahiri wantu kumbe weni adui yao kasiri walamni lisalbi ma utiya kwawe na wakuhisa amani ba kwa hukuloyo bayabipela ambo kutegemea taa ya mujitu yawe nakufanya kwa nikitegemea hiyo muntu takutegemea rahma ya mujitu taa hiyo kwa itakubaliwa ambayo ikubaliwa hisi asulu kutegemea hiyo. Walmakru muntu kwa nazo makri khiana khadaa tabia mbovu kudarawa wantu muumini na huruma zawo na kuwa na kujera haba muntu aisilowi kujera ke kwa haba na rahma kwa haba hiyo na tabia mbovu. Hizi nizo tabia mbovu za haramu. Hizi nakupa tabia mbovu hizo za makruhu. Chigawaye cha pili ni hizo tabia mbovu zishikameno na makruhu, maana ni daraja moja na makruhu. Kama mtu kupenda dunia, kupenda hayati, kupenda neema katika dunia, kwaye hupenda kukoda mikodhi hayamkhusi mikodhi kwa mingi kuja kuja ningi, maana kathratul kalami wa fudhuli taami, kuja kuja za mazaidi maana chimaiza wasalifi muntu kakherie kwa haba asalif muntu kherie haba. Chimaiza hadi waftiqadu alhazani min alqalbi kumeramera huzni katika qalbi yena kuhuzinata lakini kujaribu kuhuzinisha ruhuye walhirsu kwa ipupa na tamaa kwa nindre maana kila chintu kesho tu tamaa ndre kuragisha ragisha maana safanya ibada hata kudirka tumi nako Wa dhahabu mali nafsi idha rudda alayhi qawluhu, chiruddoa chwafanya khalta sahila kwa wahab moyo nakufurahiga. Walfadadatu wa ghaldu lqalbi, qalbi kwa ni numu hasilowe muntu ambo muntu kwa na ghafla kiza mkumbuka mujitu kumdhukura. Walamnu na kuhisa kwa umu amanini kwantu nijisi duniani da misingi muloni mi nijisi mufanya ibada mi nijisi mujirto kunafisha tumi dhambiza usula muntu kwa na hofu na raja kwa nao kamujitu, lakini raja ntupu tu hiyo nao ni khalta. Walfarahu bidunya, furahiga dunia. Walhazanu ala fautiha, kuhuznata kwa chintu mape katika dunia chimkafie mala fulani chanya pesa yenda kuvuka ambo iko benefit mape wantu humero yemgafire ambo muntu mape maarufu yuko mahala yenda ramona ndapata fursa sura hiyo nao ni katika tabia za makruh. Walunsu bilmakhluqina, kwa hupenda saa zote kwa kuna wantu tu kuhisa wahagi maanaye. Walwahshatu idha ajaza an ru'yatihim, chwaye barana kuona wantu kwa ipeke na kwa mingi wahshi na mingio isa ina makruh kasani mtu suluwa chwaye kwa ipeke kuhisa wahagi na mujitu icho basi wahagi bani wanadamu tu chiza kwa wanadamu mzima ni wahsha hiyo maana ni katika tabia makruhu. Walmurau fil kalami, mtu kuhojisha hojisha watu katika kodhi saa zote madebate tu, hiyo nayo ni katika tabia mbovu, ni tabia. Waljafau kwa mtu amoi ni bit cold, mtu maanaye mkavu. Wataishi wabomoe kwa mangango mangangu upesi. Walajalatu walhiddatu kwa mtu mkali, hasule mtu kwa mkali kwa watu jabu khadaria maanaye mkali hodo alhidda kama chisu isai mkali sio nijisio. Na faidha ntabaha mundu shitambua ruhuye kwa jawabu izi na kirihe na atie nafanya opposite yake mujitu naye tamsaida kufanyiza adai basi napangue kibri na badile nafanya tawadhuu. Alujibu napangue ruhuye naone kwa mujitu ndiye mnetelelo maana alujibu mtu kuona ruhuye kwa iko daraja yeye mwenyewe ka nafsi, lakini aone minna ya mujitu kwa mujitu fanyizo ihsani stie ufakhiri, lakini aone na mamine mujitu kwa ndiye tamnangalo skahati ya mujitu mandikililo napende naone radhi na vile radhi ya mujitu na velele na kalbi mbovu kalbi nafanya sura natomoe ziwovu hikdi ghishi zote natomoe kalbini simere na mere daraja iwa akhira. Chiwai nakhtia kwa ufakiri nakirishe nafsiye maana sikirihe ufakiri hata chiwai maana nakuvanguza mafakiri maana nakirihishe nafsiye maana ye sijere kwa maskini na uadawa nabadili nafanya ulfa penda wantu bughdhi nabadili kwa mahaba na zingine zote nabadili ruhi kila chintu ka opposite yake mpaka itamila madadi ka mujitu madadi maana kwa mazaidi qalbi takhtosisha tosata kila jiha katika makamu ya muraqaba baada fadhila hizi hutarajua kwa qalbi itakula makarimu akhlaqi tabia itaku baada zamani itakumela tabia iba tabia sura la tatabu'an su kwa ina fanya ruhu ino iko chintu vila tatabu na iko chintu da tab' tab' ni muntu tabia lakini tatabu ni muntu kufanya ruhu. Basi sababu hiyo yote itakuletwa ni kwa nuru za mujitu stashikamana na qalbie baadaye khtahira qalbie na kusafisha. Wabillahi tawfiqu. Isa asli kama chamagizo asli ni saba shika chamagizo nakhtosha istakhnibela nyingi chiza asli ya nane na asli ya kenda na waweza kupigua ayamu nyingine. Asli ya nane niyo almuraqaba na thamarati zake be isa ishtafunga mnango inauzwa masuala mechangale numa ishtakuangala kana chadra kabira. Tafadhalu.